Hapo umekosea mzee Nyonzo. Kwanza kwenye kauli yako ya kumtamkia yule binti kwamba utaona, hilo nalo ni tatizo.
Mwenyekiti, unanihukumu. Yule mama mimi ameninukuu vibaya. Au na wewe una support? Eh?
Kinachokuhukumu ni kauli yako ya kumwambia binti yake kwamba atakiona. Endapo sasa anatoka pale anaenda kufa, eh? Au anapigwa, anakutana na watu wa aini wanamuua yule binti, hujafungwa wewe?
Yana ushahidi gani? Yeye ndo ametapakaza maneno ya ubaya kwangu mimi. Mzee Nyonzo mchawi, sijui nini. Mimi uchawi naujulia wapi? Yeye mizali ameamua tuishi hivyo basi tutaishi hivyo hivyo. Yeye atavopiga mimi ndo nitavocheza. Yes, ndo nataka hivyo.
Nyonzo, Nyonzo, nisikilize.
Sio.
Nimekuita hapa si kukufarakanisha na yule mama. Nimekuita hapa ili nikupatanishe. Na ikiwezekana kwa kauli ulizozitamka umfuate yule mama na kumuomba msamaha.
Hapo sasa mwenyekiti ndio unaponikosea. Mwenyekiti, mimi nilijua we dhaifu kwa ajili ya mizigo na kina mama kama hawa. Tayari mimi unaanza kuniambia mimi niende nikawe chini yule mwanamke nimuombe msamaha.
Nyonzo, mzee Nyonzo.
Kwa sababu mimi ndio maana kula yangu sikukupa mwenyekiti dhaifu sana.
Mbona mimi nakuheshimu wewe kama baba yangu?
Kesi za kina mama wewe ndio. Kwa nini unaegemea upande wao? Mimi nikuelewe vipi sasa hivi? Kwa nini mimi unisaidie mimi mwanamume mwenzio unaniambia mimi niende ti?
Mzee Nyonzo.
Wewe unasadiki kweli maneno ya ndoto? Yule ameniambia
Sitaki tufike pabaya mimi na wewe. Nilivyokuheshimu, nilikuona kama baba yangu. Leo unanitamkia maneno kama hayo Nyonzo.
mimi ndio maana nilikataa kukuchagua. Alafu tabia zako inaweza kuwa za kifuska kwa sababu unatetea. Ukiona jitu mizigo kama hiyo unachanganyikiwa ndio.
Mimi nani?
Wewe huwezi kukaa upande wake wewe.
Nyonzo, tuheshimiane.
Sio tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Wewe endelea kumsupport yule bwana.
Tuheshimiane Nyonzo. Heshima ni kitu cha bure.
Mimi ndio maana sikukupa kula yangu. Mwenyekiti, mimi nilijua wewe dhaifu. Ukiona mizigo kama ile basi mtu akitembea nyuma lawama wewe unachanganyikiwa.
Hebu njoo kae Nyonzo hapa.
Ndio maana hutaki kuoa. Na mimi sikukupa kula yangu kwa sababu hivyo.
Njoo kae. Mimi sitaki.
Ndio, wewe dhaifu.
Mzee Nyonzo, mbona unakosa hekima wewe?
Umekosa hekima nini bwana? Wewe unakuwa upande wa wanawake kila siku.
Mimi
Bwana nilipokutana naye mzee. Yaani umeona huu mguu imetokea mtaani kwako yani mzee yani.
Sina matatizo yote, nilikuwa napita hivi na mimi nimekufuata wewe huko huko, sifikiri kama nilikuwa nakuogopa.
Au sio?
Mimi nishavurugwa maisha haya, utataka kuniambia nini mimi?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani kuondoka kwangu mimi mzee ndo naisumbua ile familia.
Okay, na hata kama wewe umekuja wewe unasemaje? Mimi mwenyewe mafuta taa.
Au vipi?
Mboga moja mimi akili yangu vile vile. Uniambii kitu chochote.
Unachukulia poa. Uchawi wako peleka huko mzee. Sio kutaka kumbaka ule mtoto mara kutaka kumwangia mzee. Wewe mzee ujue mimi nitakuona weza wangu.
Wewe unaniambiaje mimi? Ndio naweza.
Au vipi? Au vipi? Sasa wewe kama wewe unamwangia unatwangia usiku, mimi nakufuata wewe mchana.
Wewe unaniambiaje mimi?
Hapo mzee.
Wewe Kibendu, wewe Kibendu. Acha mwanangu, acha.
Huyu mama anazingua huyu.
Ah, mwanangu naomba unisikilize. Acha mwanangu, acha. Usitaki kunitafutia matatizo kabisa.
Mlikuwa mmepigana simu sijui na huyo kibendu wako, mimi nishacheza na viweko. Sio kibendu, mimi simuogopi mtoto. Na huu moto wa tipa mshauacha, nakwambia mtaweza kuzima.
Wewe matatizo yote umeyataka wewe mzee Nyonzo. Huo uchawi wako utakuja kusababisha matatizo makubwa hapa kijijini.
Mimi mchawi sasa, mtaona balaa langu sasa. Si mnaniita mimi mchawi? Mtaliona balaa langu nakwambia.
Umemsikia mama?
Mwanangu mwache, mwache. Nisikilize mimi. Mwanangu umefika leo tu nataka uniletee mabalaa na nataka unitafutie matatizo mimi.
Mama anazingua yule mzee.
Mwanangu sikiliza, mimi nimekusafirisha hapa kijijini uende mjini ukapumzike mwanangu. Mambo mangapi wanakusingizia hapa kijijini mwanangu? Hebu mwache, unataka kuletea mabalaa hizi mimi. Au unataka uniletee matatizo kama ya baba yako?
Atafanya kitu kibaya mama.
Twende bwana nyumbani.
Waswahili, mguu wa kutoka umebarikiwa. Haki ya Mungu umebarikiwa. Hivi unajua zamani watu wanasema oh, uzee ni dhahabu, lakini mimi nataka nikwambie kwa wewe uzee kwako sio dhahabu, ni tofali. Tena ule mtofali ule, unajua hivi vyoo vya kukaa hivi, tofali linawekwa huku na huku, ile yote mitofali miwili ndio wewe hapo.
Hebu acha kubwabwaja bwabwaja. Nini shabaha yako? Zungumza kitu unachotaka kuzungumza. Nikuelewe. Sio umekuja na bwabwaja bwabwaja tu.
Eti sasa unasikia hivi hivi, we mzee wangu, wewe mzee wewe, hapa mtaani hujaona watu wazima wenzio wa kuwaoa mpaka ukamwangania ule mtoto watu? Hivi wewe kweli wa kumuoa Chichi wewe? Eh? Sikutaka kuchuma zambi tu wewe mzee ulivyokuwa shwari.
Kwa hiyo hizo kelele zote hizo, hilo ndio ulokuja nalo, si ndio?
Kumbe
Kumuoa Chichi wewe imekuumiza kitu gani kwanza? Una nasaba gani na Chichi kwanza? Mpaka mimi kwa nini umuoe Chichi? Nani wewe kwa Chichi?
Chichi we, Chichi mwenyewe. Sisi ndio vijana wenzie. Alafu sisi ndio tunaendana na Chichi live. Sisi ndio tunapaswa tumuoe Chichi, sio wewe. Yaani wewe uendani naye kabisa mzee wangu. Sana sana utakuwa unachuma zambi. Tafuta watu ambao unaendana nao mzee wangu jamani. Kwa nini? Eh? Una kazi ya kumpiga piga malogo tu mtoto watu ule anaweseka weseka kwa ajili yako mzee ulivyokuwa shwaini wewe. Laana kumu wewe.
Hiyo malogo unamaanisha nini kwanza?
Kwa unajitofahamu, unajifanya hujui eh? Kwa taarifa yako wewe ndio unamchawia ule mtoto maskini ya Mungu anaweseka weseka, aeleweki kwa ajili ya wewe mzee.
Yaani mimi namloga Chichi?
Kumbe
Hivi hizi habari mnazitoa wapi nyinyi? Kwa nini mmeshipalia hicho kitu mimi namloga namloga? Mimi naujua uchawi.
mtaani kote wanajua. Tena mwenyekiti kwa kinywa chake mwenyewe.
Ah. Yaani mwenyekiti ndo anaeleza habari hizi, si ndio? Anapita nyumba kila nyumba kama kampeni kueneza habari zangu kwamba mimi ni mchawi, mimi namloga Chichi, si ndio?
Sio mwenyekiti peke yake, watu wote hapa. Watu wote hapa mzee wewe wanakujua. Unasikia eh? Tena nimepata taarifa zako unasema oh, Chichi achezwi ngoma, oh Chichi. Sasa mimi nataka nikwambie kwa taarifa yako eh? Mimi mwenyewe professional kila mbao ukwaju alwata super generator solar power aka dume la nyoka. Na kwa taarifa yako nitapeleka barua mwenyewe. Alafu sasa siku ya ngoma eh? Mwanaume nitapiga suti langu, litapigwa makeup. Wewe huwezi kupigwa makeup kwa sura yako, lazima idunde. Mimi nitapigwa makeup. Alafu yule mtoto hiyo siku ya ngoma anatoka. Siku hiyo hiyo ambayo Chichi anatoka kwenye ngoma, ndio Chichi namchukua, naenda naye magetoni, anakuwa wife material.
Sasa mimi nakushauri suti siku hiyo usivae, utachafuka bure. Mimi nishamwandikia barua na isitoshe Chichi mimi ndo nitakayemuoa. Wewe umechelewa. Unataka kuiandaa barua sasa hivi? Mimi tayari barua nishakamilisha vitu vyote, nimeshavipanga kwa mama yake. Siku hiyo ya ngoma tu akitoka mimi ndo mume wake. Ila nakutaarifu tu wewe uje kumbeba tu, labda ndo umlete magetoni kwangu mimi. Sasa nakuhurumia hiyo suti yako, sijui utaenda kuwazima watu utaichafua tu. Nikupe shughuli hiyo. Lakini mimi ndo mume halali wa Chichi, ndo nitakayemuoa siku hiyo na sio wewe.
Alafu mzee, mimi najiuliza, kwa mfano sasa wewe ndio ungekuwa Chichi, alafu mimi ndio mume wako eh? Hebu ungeniitaje? Hebu niite basi. Kwa mfano wewe, hebu niite wewe Chichi, niite mimi mume wangu Kilamba, nimekuwekea maji.
Kwa adabu yako na adabu ikushike. Sawa? Ukae na hilo, mimi ndo namuoa Chichi. Taarifa niliyokupa ndio hiyo ya ukweli.
Enda, niache. Wewe, afu kwa taarifa yako hata ukinishikashika mimi wewe mimi sikuogopi. Unasikia? Yaani mimi niko Mako Dinda, Mako Stamina. Wazee kama nyie mimi siogopi. Na wewe unabaki hujanikuta kwenye siku zangu. Nitakuja siku nikupiga tofali wewe nichukue kesi mtaani hapa. Eh? Na usinitishe katika mambo yako ya logologo. Mimi siogopi logo kabisa. Mimi niko vizuri. Niko Mako Dinda, Mako Stamina. Watoto wa Kitanga sisi. Tunaga mchezo. Alafu unasikia mzee Nyonzo? Babangu usije ukaenda kufanya majambozi huko eh. Mimi sina uwezo wote babangu. Usije ukaenda kunigeuza kifuu cha nazi bure. Mama yangu ndo kwanza ananitegemea. Sina ujanja wote. So watu wanakuja nyumbani pale asubuhi wanakuta kifuu kimebandika hivi kaa kukula kienyeji. Kumbe ndo mimi pale. Wewe msiba wenyewe uko wapi? Watu wanaonyesha kifuu. Hicho hapo kazi ya mzee Nyonzo hiyo. Amebishana naye kamgeuza kipwapwasi. Mama Chichi. Mama Chichi.
Abe.
Mama mkwe.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Ah, mi bwana sijambo mama. Japo hii shikamoo mama mkwe. Kusema ukweli, yaani nimekupa kishingo upande kwa sababu nakuona we ni chichi kabisa. Yaani sijui enzi zako, enzi hizo za ujana. Sijui ulikuwaje mama.
Masiala yako mwanangu hayo jamani. Ehe.
Haya. Sasa mamkwe, jamani, kwani mimi nakosea wapi?
Kivipi tena?
Kwa sababu hivi kweli mamkwe wewe unavyonitazama mimi, unavyonisifia, oh, kila ambao ukwaje mwanangu we handsome, umefanana na mama yako. Jicho jicho, lips lips. Lazima umchukue mwanangu. Nahisi kabisa Chichi atakaa sehemu salama. Umeona eh? Na mimi mwenyewe nikalizika nikasema, ah, kama nalipata lichichi na mama mkwe jinsi alivyo, nitazaliwa bonge la toto, toto nene kama mama mkwe wangu. Sasa mbona tena umegairisha mama mkwe, unanificha ficha, kumbe tayari ushamtunuku ule mzee Nyonzo yule. Kikongwe kama ule kweli mama mkwe. Si unanikosea wewe?
Sikiliza mwanangu. Sio kwamba mimi napenda hiyo hali tokee. Yule mzee ananichanganya, ananivuruga yule mzee mchawi jamani, mimi kanishinda tabia. Eh? Yaani mimi hata sijui nifanye nini Mungu wangu. Yaani yule mzee amefikia hatua sasa yani anaanza kumloga mwanangu Chichi.
Yaani mama mkwe, mimi nikwambie tu kweli. Unasikia? Imeniuma sana. Imeniuma kumoyo. Kwa sababu yule mzee mimi nimekutana naye. Unasikia? Nimempiga biti. Piga biti kama tulia. We mzee Nyonzo, nitakupiga bomba la kichwa. Bomba la kichwa mpaka uingie kwenye siku zako. Oh, sijui nini kwa taarifa yako mimi Chichi hivi ninavyokuambia nimemtolea barua. Na nishaongea na mama yake, tumeshaelewana. Nikasema jamani, sasa yule mama mkwe mbona kigeugeu? Mbona kigeugeu mama mkwe wangu?
Yaani huyu mzee sio ananitafuta nini?
Unasikia Machichi? Kama itawezekana. Da moto moto tu. Ongea na Kibendu. Unasikia? Tukamteka ule mzee, twende tukamchimbie mkaburi huko chini. Yule tunamzika bila hata dua. Tunamtia kwenye mshimo ule, kile kichwa kimekaa juu na kisindilia na mguu pa, miguu ile imetokea nje, unachukua mchepe una sokomeza.
Lakini mwanangu, huoni kama hiyo ni kesi?
Mimi naondoka naye hapa, tunaenda kumchimbia mshimo huko chini. Tunavyomfukia atumsomee hata dua. Tukifika tunalibwaga kama ligunia la viazi. Alafu tu sajele kama hajaenda vizuri kwenye shimo. Naambia mwanangu kanyaga huo mkichwa, tuna sindilia mkichwa wake. Unasikia? Hapa mtaani hamna mtu yote atakayejua.
Kesi ile baba, kesi.
Hawezi kunisumbua mimi kunikosesha riziki jamani, Chichi mimi mtoto yule.
Tena yule mzee alivyo mchawi sugu, mchawi yule. Unaweza kuta tunaongea haya mambo haya, kashasikia uko tayari. Japokuwa hata unaweza kukuta saa hizi tunaongea akaanza kukuangia na wewe, akaanza kukuloga yule mzee.
We Machichi wewe. Ah! Sasa sikiliza Machichi. Mimi bwana hapa niko najikanyaga kanyaga, lakini nataka nikwambie ukweli. Hivi unajua mzee Nyonzo na yule handsome? Handsome sana bwana. Kwa kifupi mzee Nyonzo ni handsome.
Hapana. Siwezi kumwachia mwanangu akolewe na yule mzee, haiwezekani.
Kwa kifupi mzee Nyonzo ni handsome Machichi eh. Naomba mimi kwenye hili nijivue, sawa eh? Kwa sababu mimi juzi nimemkoromea pale. Akaniambia wewe, wewe. Sasa nikapata mashaka. Kama wewe kwanza huo muda uliona wanaenda kuzika ilikuwa saa ngapi?
Saa 8 usiku. Yaani nimeshtuka tu ile saa 8 usiku ndoto ndio imenijia ndoto hiyo.
Sasa sikiliza. Machichi, muda wa saa 8, saa 9. Nakwambia huo sio muda wa kuongopa. Yaani huyo mzee yuko serious na hilo jambo hili. Unasikia? Mimi Machichi nikwambie. Kama mimi hajanigeuza kifuu cha nazi, eh? Hajanigeuza tenga la nyanya, eh? Hajanigeuza samosi ya chai. Nasema hivi, hajaniingiza kwenye siku zangu. Na hakikisha kuna siku nyingine utaniota. Sasa mimi nimebebwa mziga mziga live na makofi juu. Yaani anaenda kuzikwa huku ananipiga makofi. Sawa? Naomba nijivue mamangu eh.
Mwanangu usikate tamaa.
Ah, sijakata tamaa, mzee Nyonzo mzuri bwana.
Mzee Nyonzo handsome, mimi naomba nimwachie eti seti machichi. Ah, mama mkwe imekuwa noma noma.
Baba, samahani kwanza kwa kuita. Sababu ilipaswa wewe uniite mimi nije kwako.
Ondoa shaka mwanangu, bila samahani. Sisi wote ni wanaume, mimi nimekuwa kama rafiki yako tu. Kwa hiyo una fursa ya kuongea mwanangu.
Sawa baba, isipokuwa jambo kubwa ambalo limenifanya nikuite siku ya leo ni nimezunguka zunguka, nimeingia hapa na hapa, lakini unajua nafanya biashara, najitahidi kulima lima na nini. Nina mji wangu hapa saizi. Nilikuwa nimefikiria kuwa na mwenza wangu na kuna binti fulani ambaye nahitaji kumchumbia siku za hivi karibuni.
Hilo ulichelea sana mwanangu. Katika siku ambayo umenifurahisha hakuna kama leo. Huo ndio ulijali. Mimi nataka nijivunie kuhusu wewe. Ulete hapa, ulete wa kike na wa kiume. Wa kike nije kuoa na mimi katika mji wangu. Mimi kashangaa hapa mji hapa upo. Mwanamke gani utamuita hapa aje umwambie akae hapa akatae?
Hamna mzee. Hamna.
Kwa hiyo niko bega kwa bega na wewe. Nyumba nini maamuzi hapa? Umeona chaka lipi labda unataka kuingia?
Wazuri sana hapo baba. Binti ambaye mimi nahitaji kumchumbia nadhani kama sio kesho basi kesho kutwa. Ndani ya hizi siku mbili tatu hizi anachezewa ngoma. Anaitwa Chichi.
Chichi? Chichi yupi?
Mamake ni mrefu hivi bonge bonge hivi.
Basi. Ishi hapo hapo, ishi hapo hapo. Sipendi, sipendi, sipendi kabisa. Familia ile sitaki uende ukaolee. Sitaki tu nasaba na familia ile. Wale watu washenzi, sio mstaarabu hata kidogo yule mama. Ameenda kunitangaza vibaya kwa mwenyekiti, ametoa taarifa za uongo. Mimi nanuka ubaya kijijini pote hapa. Nimeshakuwa hasimu wangu mkubwa sasa hivi. Afu leo uende ukaungane nao. Mimi siko radhi kwa hilo mwanangu. Tena hiyo ngoma yenyewe mimi naombea isifanyike. Mimi baba yako. Wanawake wapo wengi, ingia nyumba yote nitakaoe mwanangu, mimi nitakusaidia. Kwa Chichi sipo radhi na wewe na sitokuwa pamoja na wewe.
Sasa baba, ugomvi wa wewe na mamake wa Chichi, kwa nini mimi nishindwe kumchumbia Chichi? Kwani ugomvi ni wa kwangu mimi na mama Chichi au ni wewe na mama Chichi?
Kwa Chichi nimekwambia sitaki umuoe. Na mimi nasema naomba Mungu, yani balali wakute na hiyo ngoma isichezwe. Itokee tatizo lolote.
Sasa baba, mimi nafanyaje? Kwa sababu mimi nimekuita wewe kunipa msaada, yule ndio mwanamke ambaye
Wanawake wapo wengi. Mimi kwa hilo sipo radhi na wewe.
Samani mrembo.
Bila samahani.
Sogea karibu basi jamani. Mambo?
Poa, habari yako?
Salamu, umependeza. Mimi naitwa Kibena.
Nashukuru kukufahamu, naitwa Miso.
Wewe ni mgeni hapa kijijini?
Ya, ila sina muda mrefu.
Ndio maana sikufahamu.
Lakini wewe nakufahamu.
Kweli unanifahamu? Lakini sishangai kwa sababu mimi hapa ni ordinary hapa kijijini. Japo watu wananiongelea mabovu mabaya nini, si unajua makolo, lakini usiwasikilize. Nina bahati sana kukutana na mrembo kama wewe. Na nitajisikia vibaya sana kutokuchukua namba yako.
Namba yako ninayo, nitakupigia.
Acha bwana. Kweli unayo? Sawa.
Haya, kwa heri.
Kibendu, nimepata taarifa zako bwana, umekuja. Vipi lakini mbona kimya kimya, hata salamu tu mwanangu, changamoto. Vipi mbona shari? Vipi mbona shari?
Sikiza kishanta. Mchoro wa mdingi wako wote mimi nishauelewa, nishausikia. Alafu msijisaulishe kwamba mimi nilikuwa nani hapa kijijini. Angalau mwanangu ningesikia wewe ndo unataka kumuoa ule dogo. Ningejua ningemalizana vipi na wewe, lakini sio ule pale mzee. Mwanangu sikiza nikwambie kitu kimoja, ujue nina roho mbaya. Nina roho mbaya ujue damu yangu. Yaani ndio hivyo tu mwanangu, lakini leo ilikuwa mambo nishamaliza kila kitu, ningesikia tu taarifa, si unajua zile. Mimi mzee wako ningemkili jana ujue, ningemkili ujue. Sikiza sasa nikwambie kitu kimoja. Mzee wako jana nimekutana naye. Yaani nataka nifanye kitu kibaya ni ile nini, si unajua?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nenda kamfikishie zile taarifa kabisa yani. Nimekutana na ule mjuba waliokutana naye jana. Oya. Nitakuja kufanya tukio wanangu. Nitashangaza dunia ujue mwanetu. Tena nadili wewe, baba yako na ule bi mkubwa wako, nitaingia mtaani kwako.
Mimi mwana mkwala kweli. Sasa kama baba tu ni hivi, mimi ningekuwa nimemwoa yule binti yao ingekuwaje? Pengine bado.